Vita ni moja ya vitu ambavyo hutajwa kuleta madhara makubwa na hutumia muda mrefu kumalizika. Vita ni jambo ambalo huchukua uhai wa viumbe wakati inapotokea, lakini vita pia huleta majeraha kwa watu mbalimbali wanaohusika na tukio hilo. Vita huweza kuwa ya nchi kwa nchi, jamii kwa jamii, ambazo zinashindwa kufikia makubaliano ya jambo fulani na kutengeneza uadui na hatimaye kupigana. Hivi umeshawahi kufikiria ni muda gani mfupi ambao vita huweza kupiganwa? Sasa baada ya kupita katika mtandao wa independent.com, nikaona nikuletee historia ya vita vilivyowahi kupiganwa kwa muda mfupi zaidi duniani. Vita ya uhuru wa Slovenia inatajwa kama vita ya tano iliyopiganwa muda mfupi zaidi ulimwenguni. Vita hii ilidumu kwa siku 10 kuanzia Juni 27 mpaka Julai 7 baada ya Slovenia kutangaza uhuru wake kutoka Yugoslavia. Vita hii ilimalizika na kusainiwa kwa makubaliano ya Brioni. Vita ya Russo-Georgian ya mwaka 2008 inatajwa kama vita ya nne iliyopiganwa muda mfupi zaidi ulimwenguni. Vita hii ilidumu kwa siku 6 kuanzia tarehe 7 mpaka 12 Agosti 2008. Russia walishinda vita hii kwa kuchukua maeneo ya Ossetia ya Kusini na Abkhazia. Six Day War ya mwaka 1967 ni vita ambayo Israeli iliwashinda Misri, Jordan, Syria na Iraq. Vita hii ni ya tatu iliyopiganwa muda mfupi zaidi ulimwenguni na ilipiganwa kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 10, 1967. Football War ya mwaka 1969 ni vita ya pili iliyopiganwa muda mfupi zaidi ulimwenguni. Hii inatambulika pia kama vita ya masaa 100 au vita ya soka na ilipiganwa kati ya El Salvador na Honduras mwaka 1969. Vita hii ilipiganwa wakati wa mechi ya mpira wa miguu kati ya El Salvador na Honduras, ambapo Salvador walishinda bao 3-0 baada ya mechi ya kwanza kupoteza kwa bao 1-0 na kusababisha ugomvi mkubwa baina ya mashabiki, na game hiyo ilipigwa jijini Mexico. Ilikuwa ni Juni 27 katika mechi ya playoff ambayo ilikuwa ni mechi ya tatu. Vita ya Anglo-Zanzibar ya mwaka 1896 ndiyo inatajwa kuwa vita fupi zaidi iliyopiganwa ulimwenguni. Vita hii ilipiganwa kwa dakika 38 na ndiyo iliyoweka rekodi. Hii ilikuwa ni vita baina ya Uingereza na Sultani wa Zanzibar Agosti 27 mwaka 1896 na ilidumu kwa dakika 38 mpaka 45 na kuifanya kuwa vita fupi zaidi ya kijeshi. Vita hii ilianza baada ya kifo cha Sultan Hamad bin Thuwain aliyekuwa akiungwa mkono na Uingereza na alitaka mrithi wake kuwa Sultan Khalid bin Barghash. Mamlaka za Kiingereza zilimtaka Humud bin Mohammed kuchukua usultan baada ya Khalid, kwani baraza la Kiingereza ndilo lililokuwa likipitisha nani awe sultan, jambo ambalo Khalid hakuwa na nguvu hiyo. Baada ya Khalid kuona hivyo, alichukua vikosi vyake na kuingia katika jumba la kisultan na kujitangaza kwa sultan wa Zanzibar. Uingereza walimtaka achie nafasi hiyo na kuondoka, jambo ambalo aligoma na mapigano kuanza. Alifanikiwa kutolewa kinguvu baada ya dakika 38 mpaka 45 za mapigano ya silaha za moto. Baadaye alikimbilia kwenye makazi ya Wajerumani kabla ya kukimbilia kwenye koloni la Ujerumani maeneo ya bara, ambapo kwa sasa ndiyo Tanzania. Bila shaka umeokota chochote.